أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي ذكره شرف للذاكرين وشكره فوز للشاكرين وحمده عز للحامدين وطاعته نجاة للمطيعين. الصلاة والسلام والتحية والإكرام على سيدنا ونبينا أبي القاسم محمد، اللهم صل على وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين ومن تبعهم بإحسان إلى قيام يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, tulichagua mada ya leo kuhusu dunia. Hiyo mada nilichagua ili tuweze kujua kwamba asili ya dunia inatokana vipi, na hilo neno dunia ambalo hata katika Qur'ani tunaona Mwenyezi Mungu mara kwa mara anahitaja dunia, hiyo dunia chimbuko lake ni nini? Tukienda kuangalia katika Kiarabu, hiyo dunia root word yake inatokana na duna. Duna ni kitu ambacho hakina thamani, kitu ambacho cha chini kabisa. Mfano, niliwahi kusikia kwenye lecture moja ya marehemu Sheikh Abdullahi Nasir, Mwenyezi Mungu amzidishie daraja, alikuwa anasema, anatoa mifano ya maneno yaliyo ndani ya Kiswahili ambayo ndio maneno ya Kiarabu. Mfano alikuwa anasema kabla, baada, vitu kama hivi alikuwa anatoa mifano. Sasa hii duna, wakati katika Kiswahili tunaposema hiki kitu ni duni kabisa, yani kitu ambacho kimeshuka thamani, hakina thamani. Sasa hii duni inatokana na duna. Mfano tukichukulia katika Kiarabu kitu kikiwa kikubwa sisi husema kabir, na kama hiyo hiyo kabir ikiwa muannas, ikiwa feminine tunasema kubra, ikiwa kidogo tunasema saghir, ikiwa feminine tunasema sughra. Saghir mfano, samahani. Ikiwa kabir tunasema kabira, ikiwa saghir tunasema saghira. Lakini katika hiyo hiyo kabir kuna superlative yake ambayo mfano ukitaka kusema kwamba kitu kikubwa kabisa, yani hamna mfano wake, hii ndio kubwa kabisa, tunasema akbar. Katika kabir ni masculine, feminine yake inakuja saghir, inakuja kabira. Masculine saghir, feminine yake inakuja saghira. Lakini tunapoangalia superlative ambayo ndio kubwa kabisa tunasema ni akbar. Akbar ni superlative ya kabir. Vile vile ikiwa saghir tunasema asghar. Lakini sasa feminine yake tukienda kuangalia katika akbar feminine yake inakuja kubra, katika asghar feminine yake inakuja sughra. Sasa hali ile ile, kitu ambacho ni duni tunasema dunia imetokana na duni. Dunia ni feminine. Mfano tunaposema adna, adna ni masculine, ambaye kitu ambacho hakina thamani. Feminine yake ambaye ndio superlative tunasema ni dunia. Yani hapa mtu anaweza akazingatia akajiuliza kwamba kama hii dunia ingelikuwa sehemu mzuri sana, sehemu cha thamani, basi Mwenyezi Mungu asingetumia jina hilo la dunia, angelitumia neno lingine ambalo likaonyesha lina thamani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alivyosema dunia, ina maana kitu ambacho hakina thamani kabisa. Na ndio maana tukiangalia katika hadithi za Imam Ali alayhi salam, katika kauli zake Imam alayhi salam katika kauli zake anashabihisha, anasema wallahi Imam alayhi salam anaapa, anasema wallahi, hakika dunia yenu hii ni duni machoni mwangu kushinda jasho la nguruwe lililomo mikononi mwa mwenye ukoma. Imam alayhi salam anasema wallahi, yani anaapa, anasema dunia yenu hii kwangu mimi ni duni kuliko jasho la nguruwe lililo katika mkononi mwa mtu mwenye ukoma. Sehemu nyingine anasema dunia yenu hii ni duni kwangu kushinda makamasi ya mbuzi. Sehemu ya tatu anasema hakika dunia yenu hii ni duni kwangu kushinda jani litafuniwalo na nzege. Imam alayhi salam anaendelea anasema nifanye nini na hizi neema za dunia ambazo na uhakika kwamba zinaenda kuangamia. Sehemu nyingine tena Imam Sadiq alayhi salam anasema yule yeyote ambaye atakuwa nayo mafungamano yake na dunia zaidi ndiye atakayekuwa na majuto makubwa wakati wa kuiacha. Sasa hayo yote ni kauli ambazo zimetoka kwa Imam Ali alayhi salam, Imam Sadiq alayhi salam. Sasa kwa nini dunia, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kashasema ad-dunya mazra'atul akhirah, dunia ni kilimo cha akhira. Qur'ani inatuambia wala tansa nasibaka minad dunya, usisahau fungu lako katika dunia. Yani hapa duniani ndio sehemu ambapo inabidi muumini afanye kilimo ili aweze kuingia akhera, ili aweze kuipata akhera yake. Sasa kwa nini dunia, kila ukiangalia Imam Ali alayhi salam katika hotuba zake, siku moja Imam Ali alayhi salam wakati alipokuja kwenye ukhalifa alikuwa anashona kiatu chake, anaweka viraka, anashona kiatu chake. Mara Ibn al-Abbas ambaye ndio Hibrul Umma akaja kwa Imam Ali alayhi salam, akamwona Imam anashona viatu. Imam alayhi salam akamuuliza Ibn Abbas, hebu niambie kitu kimoja, iangalie kiatu changu hicho, alafu niambie thamani ya kiatu ni shilingi ngapi? Kama ukienda kuuza sokoni unaweza kupata shilingi ngapi? Ibn Abbas anamwambia, ya Amira al-Mu'minin, hiki kiatu mtu hata bure hakichukui, yani hakina thamani kabisa. Imam alayhi salam anamwambia, wallahi, mbele ya macho yangu hii kiatu ina thamani zaidi ya hiyo utawala au utawala nilionao. Yani makusudi yangu kwamba mwenye haki apewe haki yake, na bila ya hiyo basi hii isingekuwa na thamani. Leo mfano mimi nikipata uongozi wowote au daraja yoyote, basi kama ni mfuasi wa Imam Ali alayhi salam, lengo langu liwe hilo hilo kwamba nafanya hii kazi au nachukua hii daraja kwa ajili ya kuleta uadilifu ambayo Imam alayhi salam ni sira yake. Sasa hii dunia mara kwa mara inapigwa vita, wakati Mwenyezi Mungu ametuumbia na anasema kwamba mali na watoto ni mapambo kwa ajili ya maisha ya dunia. Lakini shida kubwa, hayo vita yanapigwa kwa sababu leo mfano wa dunia ukienda kufananisha na akhera. Kuna mmoja anamuuliza Imam Sadiq alayhi salam kwamba ewe mjukuu wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuna ufanano gani baina dunia na akhera? Imam alayhi salam anasema hii dunia ni mfano wa ndoto. Wakati sisi usiku tunapolala, sasa mambo ya sayansi mimi sijui, lakini tafadhali mtafanya research. Nimeambiwa kwamba ndoto haizidi dakika moja. Katika ndoto mtu anaweza kaota kwamba mimi nimekaa miezi fulani sehemu fulani, nikaenda huku, nikapiga safari ya huku. Sasa kuna mtu ananiambia kwamba ndoto haizidi dakika moja. Yale yote tunayoona Yanakuwa ndani ya dakika moja. Sasa anasema kwamba wakati mtu atakapokufa ndio pale atazinduka, atasema lo, haya ya maisha ya dunia, mimi ambaye ilikuwa napigania, sikuangalia halali wala haramu, sikuangalia dhulma wala nini, sikuangalia namkemea nani, namteta nani, namwongelea nani, namuumiza nani, ilikuwa sikufanya lolote, ilikuwa nahangaikia dunia. Kumbe dunia ilikuwa ni ndoto tu, wakati atakapoona akhera. Na ndio maana kuna hadithi moja inasema kwamba watu wamelala watazinduka wakati watakapokufa. Na ndio maana tunaambiwa mutu kabla an tamutu, mufe kabla ya kufa uhakika. Yani kuna wakati Luqman anamsihi mwanaye, anamwambia bunayya, ewe mwanangu, itta'idh binnas kabla an yatta'idhi nnasa bika, chukulia mfano kwa watu kabla ya watu wakuchukulie wewe kuwa mfano. Imam Ali alayhi salam katika barua ya namba 31 anapomusia Imam al-Hasan alayhi salam, Imam al-Hasan alayhi salam katika kumusia wakati alipokuwa anatoka Siffin, anamusia, mwanangu, elewa kwamba kila ulichonacho ndani ya hii dunia basi ujue vyote vinaangamia. Kwa hiyo nifanyaje ewe baba yangu? Imam alayhi salam anamwambia, kama kuna mtu ambaye anaweza akafanya transfer hii mali yako na chochote kilichoko, akakwambia kwamba mimi nitakupa akhera, utakapofika pale mimi nitakupa hiyo mzigo wako, basi anasema mtu kama huyu usije ukamwacha, mtu kama huyu usije ukamwacha. Leo mfano, mara nyingi sana tunaona hali ya umaskini, tunasema kwamba wakati Imam Mahdi atakapokuja kutakuwa na uadilifu, itakuwa hamna mtu ambaye hata mmoja atakayekuwa na hali ngumu au atakuwa maskini, kiasi ambacho watu watachukua masadaka yale, watakuwa wanatembea mji mmoja hadi mwingine, watakuwa wanapeleka kwamba je, katika mji wenu kuna maskini? Wataambiwa hamna maskini. Sasa tujiulize kwamba ataleta nidhamu gani? Leo tunajua kwamba dunia iko kwenye nidhamu ya capitalism au socialism. Mimi siko ndani kabisa katika mambo haya, isipokuwa kuna hotuba moja nilisikia na hii ndio imeniathiri na nimeona kitu cha kuzungumza baada ya kupata kule. Wanasema capitalism maana yake nini? Mtu anajilimbikizia. Capitalism, mtu anazidi kuwa maskini. Na socialism wanasema kwamba hapana, mtu hamiliki chochote, kila kilichopo ni mali ya serikali ambayo ndio itagawa katika usawa. Sasa nidhamu ya Islamu haiko kwenye socialism wala haiko kwenye capitalism, ina nidhamu tofauti kabisa. Sasa yule shekhe alipokuwa anahadisia anasema Islamu nidhamu yake ni nini? Anasema nidhamu ya Islamu ni moja, hauruhusiwi kujilimbikizia mali wewe binafsi yako. Mfano leo mimi na tajiri na mamilioni, lakini nitapewa kiasi ambacho naruhusiwa kuweka nyumbani kwangu kiasi fulani. Zaidi ya hapo siruhusiwi kulimbikiza mali, bali naambiwa hii mali itaendelea kubakia kwako, lakini iwe inafanyika investment. Sasa mfano mimi na milioni 5 ya ziada, kwa hiyo naambiwa hii milioni 5 sasa siruhusiwi kuweka. Nikinunua shamba litaendelea kubaki kuwa yangu. Nikienda kuwekeza kwenye viwanda au sehemu nyingine itaendelea kuwa kiwanda, itaendelea kubaki kuwa ya kwangu, lakini siruhusiwi kulimbikiza. Leo dunia ya leo tukiangalia, Umaskini wa hali ya juu, watu wanakosa kazi, makazi hamna, nini hamna, watu wamekosa ajira. Utajua, utaona kwamba kwa sababu wale walionacho huwaga wanalimbikiza sehemu moja. Kama ingelikuwa pesa ile ile inafanyiwa investment, basi leo tungelijua kwamba ndani ya nchi au ndani ya sehemu umaskini ungeisha kabisa, kama ingelikuwa nidhamu ya Kiislamu ambayo ndio nidhamu hii tuliyefundishwa, tunayeambiwa. Lakini hii nidhamu itakuja wakati gani? Wakati Imam Mahdi alayhi salam atapodhihiri, ndio atakuja na system ya Kiislamu. Atakapokuja na system hiyo, ndio utaona kila kitu kinakwisha. Kwa hiyo sasa, mfano hii dunia kila tukiangalia, kwa sababu hii dunia Mwenyezi Mungu ametuumbia sisi. Leo mfano mimi nikupeni, nikuulizeni kwamba je, leo mtu ambaye ni tajiri maisha yake mzima kahangaika, kachuma, kapata pesa, mfano ana kiasi cha pesa milioni 10 au 20, alivyokwenda hospitali anaumwa, anataka kutibiwa. Dokta akamwambia kama ukitaka kutibiwa itabidi hizi pesa za maisha ulizochuma uzitumie kwa ajili ya kupata uhai wako. Kwa mtu mwenye akili atasema ni heri nipate uhai kuliko niwe na pesa wakati huku na kufa. Sababu anasema uhai wangu una thamani kushinda pesa. Sasa angalia Mwenyezi Mungu anasemaje kuhusu hii dunia na kila kilichomo ndani ya dunia. Mwenyezi Mungu anaanza anasema, Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa anzala minas samai ma'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum wa sakhkhara lakumul fulka litajriya fil bahri bi amrihi wa sakhkhara lakumul anhar wa sakhkhara lakumu shamsa wal qamara daibaini wa sakhkhara lakumul layla wan nahar wa ataakum min kulli ma sa'altumuhu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innal insana lazalumun kaffar. Hapa Mwenyezi Mungu anasema moja baada ya nyingine, anasema Mwenyezi Mungu ndiye aliyeumba mbingu na ardhi na akateremsha maji kutoka mbinguni, kisha akatoa hayo matunda kuwa riziki kwa ajili yenu, na akazitwisha meli zikakubeba baharini kwa amri yake, na akazitwisha mito kwa manufaa yenu, na akazitwisha jua na mwezi vyote viendavyo kwa mpangilio, na akazitwisha usiku na mchana kwa ajili yenu, na akawapa yote mlivyomwomba, na mkihesabu neema ya Mwenyezi Mungu hamuwezi kuzimaliza. Hakika binadamu ni dhalim mwingi wa kufuru. Sasa leo hii dunia na kila kilichomo ndani ya dunia Mwenyezi Mungu ameumba kwa ajili ya binadamu, kwa ajili yetu sisi. Sasa kama dunia imeumbwa kwa ajili yetu sisi, tukienda kufananisha sisi na dunia, gani kina thamani? Yaani uhakika sisi tuna thamani zaidi ya dunia. Na ndio maana Imam Ali alayhi salam anasema, wewe binadamu thamani yako ni kubwa sana, usije ukaiuza nafsi yako kwa chini ya thamani ya pepo. Yaani kila lililoko thamani yake hailingani na pepo. Na ndio maana wakati Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoulizwa mwenye akili ni nani, akasema, alipoulizwa definition ya akili, akili ni kitu gani? Anasema al-aqlu ma ubida bihi ar-rahman waqtusiba bihi al-jinan. Akili ni kile ambacho Mungu aabudiwe na lengo goli liwe ni pepo, kama Mwenyezi Mungu alivyosema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, Sikuumba majini na binadamu isipokuwa kwa ajili ya kunitumikia mimi. Na ndio maana wakati Imam alayhi salam anaposema mambo ya dunia kwamba dunia kwangu mimi ni hakiri kabisa, sehemu nyingine Nahjul Balagha anasema nimetaliki mara tatu ambayo baada yake hamna rujuu. Wakati huo huo Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba hapana, hiyo dunia. Siku moja kuna mtu alijitenga na dunia, kazi yake ni kufanya ibada na nini na nini, ilikuwa afanye kazi, anasema mimi namtumikia Mwenyezi Mungu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipopata habari akasema, wewe unamtambua Mungu zaidi au mimi? Anasema wewe ya Rasulullah. Anasema je, mimi nimejitenga na dunia? Hapana. Kwa hiyo haki ya kujitenga wewe amekupa nani? Bali Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuna siku moja alimwona mtu ambaye anaonekana mcha Mungu, yani kidhahir watu wanakwenda wanampa mkono wanamsalimia. Basi Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alivutika na mtu yule. Sasa mtu anapovutika na mtu kuna vitu anataka kuvijua. Akawauliza masahaba wake, huyu nani? Anasema mcha Mungu sana, mfanya ibada nini. Akasema hal lahu hirfa, ana kazi yoyote ya kufanya? Kuna kazi anaifanya kwa ajili ya kuitekeleza au kuitimiza majukumu ya maisha yake, ya familia yake? Akasema hapana ya Rasulullah, hamna kazi anaifanya. Bwana Mtume anasema sakata min aini, huyo mtu kaanguka mbele ya macho yangu. Sababu ya Rasulullah, anasema mtu akiwa kwenye dini alafu akawa hana kazi yoyote ya kufanya, basi ataifanya dini kuwa tega uchumi. Leo dini yetu matatizo maafa kubwa yanayopatikana kwa sababu tunaitumia dini kwa kuangalia maslahi zetu. Sasa pale ndio inapotokea tatizo, ndio munafikini wanaponunuliwa kwa wale ambao wanatamaa, mashehe au mubalighina au watu kama walio na tamaa, ndio wanakuja kununuliwa kwa pesa. Leo hebu niambieni, kuna mtu aliyemtambua zaidi Imam al-Hussein alayhi salam kama Umar bin Saad? Umar bin Saad alikuwa ni mtoto wa Saad bin Abi Waqqas ambaye alikuwa ni sahaba wa Mtume. Saad bin Abi Waqqas ambaye ndio sahaba, Umar bin Saad ambaye ni tabi'in. Sasa huyu Umar bin Saad mpaka usiku wa 9 wa Ashura alikuwa anajaribu kumwambia Imam al-Hussein alayhi salam, kumweleza kwamba akubali kutoa bai'a katika mkono wa Yazid. Wakati siku ya 9 alivyotumwa Shimr bin Ziljawshan ambaye ndio alikata kichwa cha Imam al-Hussein alayhi salam, alitumwa na jeshi 4000, akapewa na barua kwamba e Umar bin Saad, kama we huwezi kutimiza jukumu ulilopewa, basi hiyo uamiri jeshi mpe Shimr, yeye ndio atatimiza. Kwa hiyo Umar bin Saad alikuwa anajua kwamba huyu ni mjukuu wa Bwana Mtume, alikuwa anamtambua wazi wazi, lakini alivyoona kwamba uamiri jeshi ukienda kwa Shimr ina maana mimi nitakosa zile fadhila ambazo Yazid anataka kunipa, basi pale akasema hapana, mimi mwenyewe nitatekeleza hiyo amri, na mpaka mwisho akawa nani? Akasema siku ya Ashura, siku ya tarehe 10 ya Muharram, akasema ewe wanajeshi wangu, mushuhudie mshale wa kwanza na mpigamie, baada ya hapo ndio mishale mingine itakuwa inaelekea katika khayam za Imam al-Hussein alayhi salam. Yani watu walikuwa wanamtambua wazi wazi, lakini tamaa ya dunia. Na ndio maana mara nyingi katika hotuba zangu jamani, nasema tukumbuke hotuba ya Imam al-Hussein alayhi salam, ambaye anawaambia wanajeshi kwamba kwa nini mnataka kuniua? Je, kuna kitu katika sharia ya Kiislamu ambayo nimeharamisha? Kuna mtu nimemua Au kuna mabadiliko katika dini mimi nimeyafanya? Lakini baada ya kutoa hotuba zote, Imam alayhi salam anasema, mnajua kwa nini hotuba yangu hazifanyi kazi kwenu? Kwa sababu tumbo zenu zimejaa kwa lukmatul haram, kad muliat butunakum biharamin. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi kwanza najihusia nafsi yangu mwenyewe, Mwenyezi Mungu aniepushe mimi na atuepushe sote, kwa sababu kama ikiwa lukmatul haram zikiingia matumboni mwetu, itakuwa nasaha ya aina yoyote hazitofanya kazi. Wama alaina illa albalagh. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.